Secrets of Heaven. Read understand.
Nataka nikupe kionjo kidogo cha wakati gani wale nzige watatokea. Katika hii maisha ya Ukristo kuna kitu kinaitwa mateso na kuna kitu kinaitwa ziki kuu. Ni vitu havifanani. Sema mateso, sema ziki kuu, sema hukumu ya Mungu, alafu andika mapigo ya Mungu. Mateso ni Wakristo wataipata: kutukanwa, kupigwa vita, kudharaulika. Wakristo wataipata. Unaokoka, jamaa inakukataa. Unampenda Mungu, watu wanakukataa. Wakristo wataipata. Hatukuokoka tu tupigiwe mikono. Wakati mwingine tutapitia mateso. Na ukiona unamtumikia Mungu na hauteseki, ujue Mungu akujua. Lazima upitie vita. Na kuanzia mwanzo ya Biblia mpaka mwisho ya Biblia, walio wa Mungu waliipitia. Na shetani anakupiga kwa mateso kwa njia ngapi? Kitu cha kwanza, shetani hataki maisha yako uwe na amani ya roho. Shetani hataki. Hataki upate amani ya roho, anapenda kustresse maisha yako usiku na mchana, kwa sababu anajua ukiwa na amani ya roho unampiga. Acha tu niwahakikishie kwamba hakuna baraka inashinda amani ya roho. Yaani maisha yako ukijikuta tu roho yako iko sawa, hata kama una pesa, shukuru Mungu, pesa itafika tu. Kwa hiyo shetani ni adui wa amani ya roho.
Secrets of Heaven. Read understand.
Shetani akiona una amani ya roho, unajua anafanya nini? Anafanya yote alete blocage financier, pesa zikatae. Na kuhakikishia hakuna magonjwa inaluma kushinda umaskini. Ukiwa huna pesa, hata we mwenyewe haujielewe munjia. Hakuna kile kitu ambacho kinashinda umaskini. Kwa hiyo shetani anaweza kuacha urukeruke mkanisa, lakini afunge finance yako. Utaona unaanza ishi maisha ya madeni, lakini wewe ukipana deni hailipiwe na mtu yeyote. Ukigusa hiki hakiendeke. Shetani anajua pesa zako zitamtumikia Mungu. Kwa hiyo wapagani wao wanazipata ovyo ovyo. Wewe unajua maana ya zile pesa, hata senti unakosa. Kwa hiyo kila mwenye alitumikia Mungu kuna wakati alifikia pesa zinakataa. Unaweza waza una mikoshi na mhubiri akisimama hajui maandiko anakuambia huko vile jua utoake cha 10 na unaitoaka. Huko vile jua uheshimie sadaka na unaiheshimia, lakini anakupiga kabisa kifedha. Lakini sikiliza siri kubwa, inafikaka wakati anachoka, analashe, njoo unaanza barikiwa usiku na mchana. Mea kwake fasili. Nani ashakaipitia hili kitu? Ishakufikia inafika 18 ration hakuna. Rentrée scolaire inafika, watoto bangali kunyumba. Sisi tulipoanza wokovu, kuna wakati ule balikupatia makayabo lwake, bugali lwake na makayabo ya mubichi nikaichomea kubuji. Unafanya mzana hii kazi.
Isha kufikia wakati nyuko nalomba majirani, iko saa mwenye uko na bunga na una bunga, mnipatie kadogo bugali na regea na hauna kitu. Kuko mwanajikumbuka. Unaokoka lakini watoto wako wanaenda angalia TV kwa jirani. Ahadi za Mungu zipo. Ukifika mkanisa unajisikia roho inafarajika. Ukitoka tu nje ya kanisa tena unafala magumu yako. Na watu wanaanza kuuliza, we maombi yako haifaki kitu. Hii usifikiri ni mzaa. Hii ni mafundisho ya misingi ya uzima. Ilifikia Yesu Mungu mzima. Anasema fedha na dhahabu ni vyangu. Anaangalia mkesi hamuna ta enka. Njoo anaambia Petro, ende loa samaki, pasula ndani utapata fedha. Maanake anafikia mfia kutafuta franga mtumbutumbu. Unaona kama finance inakatala. Samaki haikulaki franga. Na anasema uende. Njoo na uko na crise mwa ndalomba mtu mwenye asifanane. Nisaidie hata na $3. Anacheka, hey, zile zote. Na mimi na wewe tuko sawa. Na ukiomba Mungu anakuambia nakujua. Mungu anakuambia niko pamoja na wewe. Na unakutana mlefu kuna sabia dolari munjia. Unaiangalia kwa mbali unamtukana. Sasa mpagano kufe hata kesho. Watu wa Mungu waliipitia. Unaenda ukanisa uko na 500 francs unasema nikilipa moto sitapata sadaka. Acha niende tu na hii moto yenye Mungu aliniumbaka nayo. Imewahi kufika katika maisha ya kiroho na kuelezea vitu na vijua. Na Mungu anakuona tu bia, anasema tuone kama alinipenda au alipenda materiel. Kwa hiyo ukikuya hapa na akili ya kupata vitu vya Mungu utakimbia. Usikuye kwa sababu ya kupata vitu, ukuye kwa sababu Mungu amekupata. Usikuye kwa sababu ya kupata vitu vya Mungu, kuja kutafuta Mungu peke yake. Fedha na dhahabu ni vya Mungu, lakini havipane kama wewe haujajua. Anapana kwa wakati anaotaka. Kiatoa $100 utapata 218 bongo. Mungu haiko je mundele, Mungu haiko kuparie. Toa kwa sababu yote uko nayo ni yeye alikupatia. Toa kwa sababu ni Mungu wa mbinguni. Na ukitatia Mungu mudefi, utaacha Mungu. Inafika wakati pesa zinakosekana, watoto wanaanza kukuuliza vitu, unakosa majibu ya kuwapa. Na hii wenye haki wengi wameshaipitia. Lakini acha nikuelezee, inakuwaka na mwisho. Umetembelea fasi wanakupatia 1000 francs ulipe transport, na unaona hauna vya kukula. Nasema nilipe transport au niuze chapati tu hapa iniongenezee energy niendelee mbele. Anakupatia invitation ya fete, unasema tunaenda shiba kule. Unafika kufete, wa kwanza kupana chakula anachelewa, unatomola macho yote. Unashtuka saa chakula banakuruka wanapatia mwingine. Unaona ile wakati ya vile vyote vinaukatalaka. Na kama kuna roho mfupi unatomboka, mwache upendeleo mtabiacha ukabila hii. Banatambua deja kama huyu yuko na mikoshi. Isha kufikia wakati yenye uko unashindwa kulipa nyumba $40. Unashindwa. Baere akichomoka, unajua magumu yanachomoka. Ile ni kipindi wenye haki walipitia. Kukosa fedha. Farao akamwambia Musa, mimi najua mnataka kuondoka na mimi nawaruhusu muondoke mwende zenu, lakini vitu vitatu. Ya kwanza, ningelitaka muache watoto wenu, kwa sababu watoto wenu hawana nguvu ya kwenda jangwani. Ya pili, mjikaze muache uchumi, pesa zenu, muache mivugo yenu yote. Alafu ya tatu, mimi nawaruhusia kuondoka. Musa na Haruni mnyumba ya Farao. Haruni akamwangalia akamwambia hivi, watoto wetu hawatabaki, Mifugo yetu haitabaki. Aseme hata kwato ya mbuzi haitabaki, tutaenda kuabudu nao Mungu. Unajua Farao alijua nini? Wakiacha vyote wanaenda, watafanya nini? Sasa uogope Ukristo yenye ukukiaka na franka kwa Mungu. Kuko namna ya kurudia Misri. Niko naogopea Ukristo wako. Ogopa. Na wakamwambia hata kwato ya mbuzi tutachukua yote. Mungu akafanya hivi. Kisha Mungu akamwambia Musa, mfanye le contraire. Vile walisema muache fedha, muache mifugo, muache dhahabu, mubebe vyote, lakini mwende mkambi wa Misri muwakopeshe dhahabu na nyinyi. Mwende muambie mtupatie dhahabu twende nayo. Kama Mungu alipigaka upofu, bashakopesha mtu oro wapi? Aseme Waisraeli wakatembea mu Egypte yote, unisaidie na oro yako nikopeshe oro. Mtu anapana 10 kilo. Mwingine nikopeshe oro, mtu anapana 5 kilo. Israeli kashikutana iko na saki ya oro. Mkopeshe. Kopesha manake tutarudisha. Bwana akaambia Israeli, mfunge funge zile oro vizuri. Alafu niwaoneshe njia yenye mtapitia kwenye taba na bafuata bata bafika hako. So, dunia tunajua ni ya kulipa madeni. Mungu alijua kwanza Farao iko na deni yenye fo alipe, yenye iko nao ya miaka na miaka. Sasa Israeli nao ikamate kwanza hii deni ya Farao, juu na iko na deni yenye fo alipe. Deni ya Farao ilikuwa mbili, anatumikisha watu miaka 430 abapoke yake. Mungu akaona mujilipe nyipeki mwa njia, mkamate vitu mjikonsole nayo. Njoo ile vitu mnakuwa mnasema, oh, ulikuwa unatoka na bwana mpagani anakuzia gari ilunguze, beba oro. Silishaisha. Lakini siko pale, kuna nafasi nataka kupeleka. Kufika mbele ya bahari ya Shamu, deni kubwa ya Farao, aliua wana wa Israeli akawatupa mumai. Manake na alikuwa na deni ya kukufia wapi? Juu maandiko nasema apandacho mtu. Sasa mnanielewa kwamba wale wale wa Misri njo wenye Israeli ilikuwa ina devoir or. Kumbe wale wale wa Misri nao wana devoir Mungu kulipa deni ya kukufa mumai. Sasa tafsiri ni hii. Kama mwenye alikuwa naye deni yake alishakufa na hakuna kwenye aliandikaka, utalipa nani? To Mungu alikuwa anajua Farao mwenye bana devoir, ifo kwanza yeye akufe, Israeli isilipake zile maoro. Njo sasa alienda ku bahari ya Shamu, bakavuka. Mungu akaita Farao alipe deni ya kuua watu na kuwatupia ndani ya maji. Njo Musa akasema, Wamisri mnao waona hamtawaona tena. Kwa tafsiri nyingine, bale wenye mna devoir maoro. Niseme hivi kwa mtu wa imani, kama dunia ilifunga finance yako itafunguliwa magharibi ya leo. Na niko na men zaidi ya mwenzake. Kama dunia ilifunga finance yako, uko bloqué niveau ya finance, hatutaacha hata kwato yetu. Kila affaire yenye utafanya itaanza endeka. Business yako itaanza endeka. Jamaa yako itapata utajiri. Neema ya Bwana ikumwangie utajiri kama mvua katika jina la Yesu. Fanya hii declaration, sema hata kwato haitabaki. Nipe amen mara tatu zaidi ya kawaida. Kama wapagani waligusa pesa, utagusa mara saba zaidi yao. Kama wa magicien biko na pesa, utaigusa mara saba zaidi yao. Naingia katika ulimwengu wa kiroho. Relation ni tio ya baraka juu yako. Na inawezekana uko na marelation mesiko bouché, baraka iwezi pita. Mimi naidebouche magharibi ya leo. Mimi naidebouche magharibi ya leo. Relation yote yenye ilikusahabuaka, mimi naidebouche magharibi ya leo. Ikupigie simu na ikwambie nimekukumbuka. Pokea baraka katika jina la Yesu. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake? Kanani tutaenda, lakini hatutaenda mikono mitupu. Mbinguni tutaenda, lakini hatutaenda mikono mitupu. Kila farao mwenye alikuexploiter, Mungu atakulipa njia zingine zingine. Nani anaamini kile kitu anipe amen zaidi ya mwenzake? Geukia trois personnes. Mwambie tuteseke mu vingine na hapana mkrizi. Wale watu wa imani ambao walikuja magharibi ya leo waipokee mara saba. Wale watu wa imani walikuja magharibi ya leo waipokee mara saba. Nasema waipokee mara saba. Angalia, utapata pesa kunjia yenye ulikuwa hauwazie. Nani kuna amen zaidi ya mwenzako? Hawakujua kwamba Wamisri wanaweza kuwa mlango wa baraka kwao. Kumbe Mungu anapitiaka mwalikutesa ageuke mlango ya baraka kwako. Mtesi wako akuwe tio ya baraka. Aliyekudharau ageuke njia ya baraka kwako. Nasema Mungu anaweza inua. Geukia trois personnes, mwambie ndaokoka ndio. Mwambie naokoka ndio. Lakini umaskini sitaki. Sitaki umaskini. Praise the mighty Lord. Devant moi j'ai des millionnaires. Msijione watu wa kawaida. Niko na watu watafungula Jehova Nisi fasi na fasi. Mbele yangu niko na matajiri ambao Mungu atainua zaidi ya kawaida. Unajua mwenye anaamini hii neno leo maisha yake yatabadilika. Oh my God. Mungu wa mbinguni anajua pesa inaongeza mwendo wa mtu katika imani. Tusidanganyane. Mungu atupatie pesa juu tukanyagiane. Mungu anatupatia pesa ili tuongezee raha ya maabudu, itupunguzie madharau ya bayer, ikupunguzie madharau ya mtu karibu yako. Angalia, kuna ingine dharau yenye miaka haiwezi tosha. Hata unakomala miaka haitosha ile madharau mpaka Mungu akugusishe. Hata uko na 23 ans atakuita mzee. Na kuko mtu iko hapa ulikuwa limité ku montant moya hivi. Leo tunapasula ile montant, unapanda mu dimension nyingine. Nasema unapanda mu dimension nyingine. Sema I received. Mtu mmoja aseme amen. Fika wakati batu wanaanza kuuliza unaombeaka wa. Ase ile kanisa ya patru inawezekana. Sijue nani kwa hapo kunapitia moment ya crise. Meacha nikwambie kwamba fini la récréation, fini la crise. Vile njoo mbinguni nafungukaka. Wakati mtumishi wa Mungu anatabiri kitu, unakipokea kwa furaha, mbingu inakuwa wazi juu yako. Bwana akamwambia mtumishi wake Petro, utakachokifunga hapa kitafungwa, utakachokifungua hapa kitafunguliwa. Nami jioni ya leo nafunga krize yako leo, nafungua baraka zako. Kuna pepo hazitoki kwa jina la Yesu, kuna pepo zinatoka kwa jina la fedha. Oh, pepo ya manunguniko inaomba nini? Nimesema TikTok usitafute sana heshima, tafuta pesa. Heshima itakutafuta. Na jioni ya leo we mwenye ulikuwa unadharaulika, Mungu anataka kuvalisha dola. Heshima itajileta yenyewe. Angalia, mwenye anaiua mateso ya umaskini, iko naelewa kile niko nafundisha hapa. Nyuma ya umaskini kuko madharau. Unaweza poteza bwana wa maisha yako juu ya umaskini. Bibi wa maisha yako anaukatala juu hauna pesa. Kwa hiyo Mungu afanye aliyekukataa akutafute mwenyewe, kwa maana Bwana atakubariki. Sema Baba, haukose njia ya kubariki maisha yangu. Nipe amen zaidi hapa. Kaa chini. Shetani akitaka kukutesa Anaweza kuharibishia watoto. Unanielewa? Kuharibishia wanani? Furaha ya mzazi ni kuwa na watoto, tena watoto wanaoendeka vizuri. Leo nimepokea mama moja kwenye chantier, nilishinda kule, alinitosha machozi. Akasema iko na besoin ya $10. Namwambia uko na miaka ngapi? Anasema 16. Namwambia hauna mtoto? Anasema siwezi kufichika siku zalaka, kwa sababu siku zalaka jamaa yangu nasemaka niko mlozi na kila fasi wananifukuza. Asema ningekuwa hata sina fedha lakini niko na watoto, roho yangu ingejisikia vizuri. Katosha fedha nikampa, kalia juu ya $10. Alipoenda nikaona kumbe watoto ni wa maana zaidi. Ule mama angizalaka hawezi hangaika sana juu ya $10. Hata kama watoto ni washindikana, kuna watoto wanakumbuka wazazi wao. Mateso ya kwanza ile. Mateso ya pili kubwa ni kuzaa watoto ambao hawana faida. Shetani akipenda akutese, anakuharibishia watoto. Hata unajitia moyo, roho inalumaka. Unajua ni machungu ya aina gani bakwambia mtoto wako njoo anachoma na pine kule yulu. Ule mlevi mwalala chini ya gari njoo mtoto wako. Inafanya moyo wa mzazi uteseke. Shetani anaweza kuachia urukeruke mkanisa na maveste na anakunyongea watoto. Ndio maana hata mnaomba sana mjifunze kupeleka Mungu mnyumba. Kwa sababu unaweza panda muimani, lakini mtoto anaweza kuwa jaribu ya kukurudisha. Kuna mama fulani najua tulikuwa tunaomba naye, anafika kunyumba mtoto wake anampiga mangumi, meno natoka. Mama akawalaani naisha kwa mapengo. Na wale watoto wawili wamekufa tayari. Shetani anajua ile kazi sana. Watoto lakini sasa wamekuwa wachawi. Kuna watoto lakini sasa ni makahaba. Kuna watoto lakini ni wezi. Na hii ni njama ya shetani. Kwa hiyo kila unapoenda mbele ya Mungu, usipeleke tu sura, peleka na tumbo. Mwambie Mungu, uzao ya tumbo yangu. Sikiliza, maombi ya watakatifu inaweza kusaidia watoto. Raha ujisikie mtoto wako ndio mwana prêter serment, ndio président de la République, ndio bibi ya président. Mtoto wako ndio bibi ya ule millionnaire. Mtoto wako ndio bibi ya grand prédicateur. Mtoto wako ndio bibi ya komanda. Unajisikiaka na wewe? Hata komanda akupe kitu memuro mko ka unaambia bajirani soki bosale miza hapa. Parce que ulizalaka watoto ambao wako na nguvu. Bwana akitaka kubariki anakupaka watoto ambao watakufikishaka kwenye baba yako hawezi kufikisha. Kuko batoto wenye wanaweza kuletea heritage yenye jamaa ikukupatiaka. Sio mimi naeleweka vizuri? Biblia hainiambii baba yake na Yesu alikuwaka na nini. Lakini maandiko nasema Daudi akaheshimisha jamaa lake lote. Donc inawezekana wewe njoo kuwe mlango ya kufanya mama yako, baba yako wafike kwenye hawakukufikishaka. Angalia kama uko mtoto na uko hapa magharibi ya leo, hii baraka Mungu aimwange juu yako. Na kama uko mzazi na uko hapa magharibi ya leo, watoto wako tunakata zile lie za mapoza mahali pote wako, Mungu awarekipere. Sema inawezekana. Sema Jehova, hakuna mtoto wangu atakayekufa barabarani. Shetani hata wateka nyara katika wafaulu masomo watoto wako. Unaona kisi mimi napendaka Mungu sasa. Kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu uteseke kipesa, anakufungulia akili ya watoto.
Pale tu unataka kuambia hata unateseka mwaiko te, mwaiko te niko pamoja. Na kuna wakati nakuruhusu upate pesa, kwa akili vinakuwa viwerewere. Mbona niko na pesa, mbona vitoto haviendeki? Na kuna wakati yenyewe nakuya anafungula vyote. Na njoo hiyo wakati yenye kipesa vitaondeka, kiakili vitaendeka. Sema anaweza fungula vyote. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake. Le quatrième chemin ou la quatrième des choses anakutesa mwao shetani ni kukuletea macomplication mu relation zako. Dr. Narcisse, mtu mwanaenda kukusema mubaya ku relation yako anaweza kuingiza kisu. Kuko relation mudunia yenye ukipata maisha yako inabadilika na unaanza sikia karaha moya. To ukipoteza ile, hata ujisemeshe mafu, me unapoteza kitu ya maana. Me aussi unashikutanaka unashikaza mu ma relation, me gisu binageukaka. Ouch. Shetani anafaka vitu ya vile. Anajua huyu anatengia mu destiny yake. Acha nilete complication. Shetani akijua huyu njo baraka yako, iko tayari hata kuacha Goma yote akuatake. Mupigane. Shetani sio Mungu, Mungu aturumie. Alimfaka yeye. Ana séduire Los Angeles, ana séduire Chicago na ana séduire Masisi. Usishtuke sai mwa mvula tu Masisi kule mapori, batu tu yuko mapori wanatandika vikwembe viko na zini. Shetani hana huruma hata maskini. Akijua tu kama huyu ni baraka ya huyu, hata kwa njia ya ndoto anaweza kuorganisha. Ashtuka usiku nalota ule mwana unaheshimia yako nampendaka na kia na kisu anakuambia na kuingiza. Unalalamika, Jano, Jano. Usinue asihauni juu wake, mimi ni simba wa Yuda. Ndakupasula roho, anakupasula roho, anakula roho yako na huko naona unashtuka mta Yesu Kristo Baba. Asante kwa ufunuo Jehova Jano. Unalamuka asubuhi mkanisa, anakusalimia sasa ukia mkilite bonjour na nani? Mie huyu Mungu wa baba anakuacha wa wewe. Unapata maatake, unapata. Na kama huna ufunuo unaweza pata shida. Ni exemple tu nilisikia Bukavu ni ya kweli. Juu nilipata kile kama bureau. Fia anakuwa anatoka na garçon évangéliste mkanisa. Anafika mpana jipresenter kwao. Mais mauvais ya dot, fia anashtuka anadote mwingine. Vitu vinaluma. Tena anadote rafiki yake. Tena rafiki yake mwenye haiko hata muniveau yake. Na walifanya vitu kubwa na ule kaka walifanya plus ya 4 5 relations za leo zikikawia, manake kumefanyika vitu. Ukisikia mwanaume anaambia mwanamke nilikufanyizia kila kitu, mimi unaniacha, tunaweza elewa. Kila kitu maana yake telefone, plante. Mefia akiambia mwanaume nilikufanyia kila kitu. Deja tunaelewa vitu ile kila kitu. Na fia anapata stress ya hatari. Evangeliste ndio roho ya pasteur. Evangeliste ndio pasteur alikuwa anapenda sana. Sasa pasteur ni mzee. Fia anaikala ina ne deux ans. Anakia imba huku Goma, ananielezea mu bureau. Naambia jina evangeliste sasa hapa siwezi chafula mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alikufanya roho hivi, sasa siwezi. Ule garçon akaoa akaenda Bulaya. Fiemo alipeleka Bulaya kumena akamkoroga akaolewa na mzee wa mzungu. Miaka 7 ilishapita. Mudunia apandacho mtu. Njo garçon siku moja naongea na mimi kwa Facebook ananielezea. Mimi naambia ule fiancé yako unasema mliachaka ni nani? Asifie mo hivi anaimbaka na mpaka leo hayaolewaka.
Mais niliapprendre ki alikuwa ananichafula, nikamwambia mimi ashaongea na mimi na kanifichika jina lako. Kweli papa, nikamwambia ule fia na kushuhudia. Garso alishuka mpaka hapa akamoa mjui. Leo biko kule. Na ule garso anasema ndoto zake zote zilikuwa zinaonesha ule fia ndio bibi yake. Meshetani anaweza kunyang'anya Yakobo, anaenda kwa Lea, unawakia na make up we Rachel mchana na uliprepare mariage. Kwa hiyo inawezekana ma relation zako mnakuwa kama complication. Mais vile huko mwai mardi ya leo. Oh my God. Kila esprit napelekaka maneno nyuma ya kuchafula jina yako mu relation zako. Kila sura yenye nakuvalaka bakulote mubaya, tunamenya ile maske onode. Sema relation zangu zigeuke mlango ya baraka katika maisha yangu. Kila esprit ya kukomplike relation yangu ikuwe nile et sans effet. Geukia trois personnes, mwambie jirani, ukiniheshimia heshimia relation zangu. Wewe unawaza mwa hii dunia utapata relation yenye na faiblesse. Kila relation iko na nini? Na faiblesse. Na kila relation iko na avantage yake. Msamaki tunakulaka yote. Tunachaka nini? Haiko miba. Munyama tunakulaka yote. Mifupa haiko. Manyoya haiko. Muhembe tunakulaka yote. Muorange unakula yote. Muavoka unakula yote. Muwali unakula yote. Mwanadamu mko partie yenye hawezi kula. Tia hapo pembeni. Ye unaweza kula, tafuna hayo. Kila mwata kubariki iko na madhaifu. Sasa kama uko na akili, acha ile madhaifu. Angalia unafaidia nini ndani yake. Na ukimpenda unaweza kumbadilisha. Kwa sababu ukiwa unasema mie sipendake mtu, mie siwezi endelea na mtu mwenye ya comprendre. Donc na utajua wewe peke, juu na wewe tu ya comprendre. Mwenye anafanyaka black na relation ni mtoto. Mimi niko victime wa baraka ya relation. Relation hapana fanya wa black. Sasa un témoignage, mi nishaona mtu relation ananipatia $20,000. Unaya 20,000? 20,000 ukipata sai ibaridi ya Goma utesiki. Kushikuta mimi navala hii matriko ni crise. Mais sa uko na franga utasikia sauna mumwili, sauna, sauna. 20,000 relation. Relation za kutosha hapa Goma na kupeleka kwenye hautafikaka. Na bana kuheshimia kujina ya ile relation. Kwa hiyo cheza na telefoni yako, hapana cheza na watu. Na watu habiko sawa. Iko mtu ukipata bakijua tu kama huu ndio rafiki yako, banaanza kuheshimia. Tuko naelewana? Na ule mtu haiko mbali. Geukia mwa karibu yako. Mwambie njoo wewe. Mwambie njoo. Anaweza kuwa hana pesa, meni mlango ya pesa kwako. Angalia kila mwatekala karibu yako, Mungu amgeuze baraka juu yako. Oh my God. Inawezekana. Kwa hiyo mkiroho au kimwili, ukikutana na mtu mkamate vizuri. Mie msifake mizana mtu, bikiisha vina utakufa. Unajua kifo ya mtu ni nini? Ya kwanza ni Mungu ukuacha, ya pili ni watu ukuacha. Unakufa. Mitume walipomwacha Yesu, Mungu alipomwacha akasema mikononi mwako. Neno utawa haiko mbibilia. Utawa yenye iko mbibilia ni kuishi maisha ya utakaso. Sasa ile kusema uikale mkitanda miezi 7, 6, utoke yako na mimba ni majini. Na ule alikala munyumba 3 ans. Une femme Hakuna kutoka nje, mule mule mwese na iko na bwana akazalia mule mule, bwanake ni munganga. Sasa siku alitatoka nje, mwili na katala, kumbe mifupa ilishaoza. Kumbe furaha ya hii mwili ni kwenye watu wiku. Mwili napenda show, ucheke, ufurahi, uone magari bakukwaze. Unaona hii mwili tu ukikala hata mwavyo saa 10 mguu nafanya nini? Wanaenda kwa hospitali wanasema miguu yote ishasagika ndani. Kwa hiyo ukiingia mkanisa ya maongozi unaweza kufa mbio kama hamuna neno. Juu kuna wakati unasikia pastor anashtuka, hey, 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 wanadamu usimsalimu mtu. Oh. Kutoka tu bamu kwako anakuambia, unaambia siwezi pinga neno la Bwana. Shetu na neno inasema niliye naye ni mkuu kuliko yule aliye katika ulimwengu. Wengine ni wanafiki, unawasalimia tu na Mungu anachunga maisha yako. Kwa hiyo katika maisha ya kiroho unatakiwa kupanda ngazi. Nani mwanaamini kama relation ya baraka? Mnaamini kile kitu? Siku moja nilienda Kigali, nilikuwa naenda Swaziland na Dr. Mukwege ule wa Bukavu. Tunashtuka avyo, walikuwa wanasema tutafanya escale Ethiopia, tunashtuka Kigali. Tunikala kwa aeroport. Yeye iko hapa na mimi pale, msalo d'honneur tulikala. Sasa watu wote wanaanza jua kama donc après yeye mu maisha kila Kongole mko nazunguruka pale. Honorable jambo. Naambia sali. Sali. Sio honorable, hakuna tena jambo. Sawa. Sasa ananiambia unajua wewe ndio protection yangu hapa. Mimi nasema muro, na wewe ndio valeur yangu hapa. Neema ya Mungu ine. Tunapumzika ale avio, ale muingie mundege. Tunafika yulu. Movita ananiangalia na sasa vile niko na wewe siwezi kufa. Nasema amen. Na nishasikia boga. Tunashuka kule heshima balikia mpokea. Mimi bani yue. Gisi balikia mpokea. Alafu anabapresenter sasa mtu mkubwa mwalikia naye. Njoo nani? Mtu mkubwa. Njoo kule ni anglais tu, mimi nakuwa nabo. How are you? Acha Mungu aitwe Mungu. Kuko relation unaweza vala mpaka na wewe inakutukuza. Bangijua kama sina viatu. Usiku wake tayari kuambia mtu mkubwa mbaya. Usiku wake tayari kudharau mwanamke. Nanisikia vijana? Ukitaka ishi maisha marefu usidharau mwanamke. Wale wanawake wanabeba maisha. Nimesikia video moja, haujawahi kusikia hata siku moja mwanaume alikufa na mimba. Mwanamke tu kwa kuzaa anaweza kufa, lakini mwanaume anazaa kwa utamu. Kwa hiyo tuheshimu. Usimame vitu vya kusema ni vingi. Geukia voisin mwambie nitoke hapa nikufe. Hapa ndiko kuna faraja yetu. Angalia vile uliingia leo, kisa alisema papa maombi, haurudie vile uliingia. Umerudi na baraka zako. Hakikisha unasalimia set person, waambie ukitaka unaweza kuwa baraka yangu.
Abonnez-vous. Aimez.
Et activez le cloche de notification.